Kwa kushirikiana na serikali yako mama, tunakuomba chonde, tuko chini ya miguu yako.
Zaidi ya wakulima 290 wanachama wa Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo TCCIA Wilayani Bagamoyo mkoa wa Pwani wameiomba serikali kuwapatia hekta 2000 katika eneo lililopo pembezoni mwa mashamba ya miwa ya kiwanda cha sukari cha Bagamoyo ili waanzishe kilimo cha miwa ya sukari na kuuza kiwandani hapo kama wazalishaji wa nje. Wakizungumza mara baada ya kutembelea shamba la miwa ya kiwanda cha sukari cha Bagamoyo ili kujifunza namna ambavyo wanaweza kuanzisha kilimo cha miwa ya sukari, wakulima hao wamesema fursa za kilimo cha miwa zilizopo katika eneo hilo zitawanufaisha kuinua kipato chao na kuzalisha ajira.
Sisi leo tumekuja hapa Bagamoyo kwenye kiwanda cha Bagamoyo Sugar ambapo tumekuja kujifunza kilimo cha miwa. Lengo kuu ni kuona jinsi wanavyolima miwa, inavyozalishwa, kwanza kabisa kuanzia ulimaji, uandaaji wa mbegu na utayarishaji wa mashamba. Sukari nayo inahitajika nyingi hapa nchini, lakini inaonekana uzalishaji ni mdogo. Watu wengi wanapenda waingie kwenye sekta ya kilimo, lakini wataingiaje kama hawana maeneo? Kutokana na hiyo hali, tulikuwa tunaiomba serikali ambayo inasimamiwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan atupatie maeneo ya kulima hiki kilimo cha miwa. Sisi ni wastaafu, lakini tunao watoto na wajukuu. Ajira sasa hivi hamna, na serikali inaelekeza nguvu zake zote kwenye sekta ya kilimo. Kwa kuwa unasikia, unatusikia, na tunaleta ombi maalum, narudia tena ombi maalum, ututizame kwa jicho la pekee, uridhie kutoa maeneo ambayo yanaweza yakatumika kwenye kilimo hiki.
Pindi tutakapopatiwa hayo maeneo tukajishughulisha na hichi kilimo, itakuwa ni fursa kubwa kwa vijana wa Bagamoyo ili tupate kupiga kazi kwa bidii, tupate kuepukana na mambo mbalimbali ya kihuni mitaani, kuvuta bangi na kuendelea na hanasa ambazo zilizokuwa hazifai.
Tumeshajipanga kwa ajili ya kilimo mkakati cha miwa ya sukari, lakini eneo la kupanda hiyo miwa au kilimo hicho hatuna kwa sasa, lakini tulikuwa tunaomba serikali kuu itusaidie kwa ajili ya kilimo hicho. Tukipatiwa eneo hilo, vijana watapata ajira na wataweza kujikimu na watatulia, hawataenda soba, hawatavuta bangi, yani watatulia kwa ajili ya kilimo, na pia wako tayari. Ni sehemu tu hawana cha kufanya, lakini wapo tayari wapatiwe ile eneo vijana wa Bagamoyo ili wafanye kazi.
Mtaji upo, wakulima wangu wa wilaya ya Bagamoyo kwa kweli wamejipanga vizuri, wana hamasa kubwa. Kwa hiyo kikubwa serikali kwa kuwa ina mpango na ishatamka kuwa ina mpango wa kuinua uchumi wa mwananchi mmoja mmoja, kwa hiyo ni fursa kubwa kwa wao.
Mwenyekiti wa Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo TCCIA mkoa wa Pwani Bwana Said Mfinanga amesema wanachama hao wamejipanga tayari kuanzisha kilimo hicho, lakini wanakwamishwa na hati walioomba muda mrefu bila mafanikio.
Wameshafanya maandalizi ya kuomba hati eneo la Kibuyu Mimba ambalo liko karibu na eneo hili la kiwanda cha Bagamoyo, lakini bado hawajafanikiwa pamoja na juhudi nyingi sana. Wameshaanza kumuona dedi wa wilaya Bagamoyo, wakamuona mkuu wa wilaya, wakaandika kwa Wizara ya Ardhi, lakini bado hawajapata mafanikio ambayo wanahitaji. Lengo kubwa wanataka hekta 2000 ambazo ndio zitawezesha kufanya hichi kilimo chenye tija. Ni wanachama zaidi ya 390 na wengine bado wanaongezeka. Wamehamasika sana baada ya hii fursa kuja karibu na eneo lao, yani Bagamoyo, kwa kuwa wote ni wanachama ambao wanatokea eneo hili la Bagamoyo na wachache ambao wanatokea Chalinze ambao pia bado ni karibu na Bagamoyo. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kuiomba serikali kuu kama inawasikia na iangalie kilio cha wanachama wetu, iwasaidie kwa namna yoyote ile ambao watapatiwa eneo hili ili waweze kulifanyia kazi kama walivyokusudia kulima na kisha kujipatia kipato ambacho kitawajenga kiuchumi wa kwao binafsi na kwa wilaya na mkoa kwa ujumla wake.
Mtaalamu wa kilimo katika shamba hilo amesema kiwanda hicho kina uhitaji mkubwa wa miwa kutoka kwa wazalishaji wa nje na hivyo kuwataka wakulima wanaozunguka eneo hilo kuchangamkia fursa ya kilimo cha miwa.
Kwa makadirio ambayo ya uhitaji wetu Ya wakulima wa nje ni tani 90,000 mpaka tani 100,000 za mua. Wito wangu ni kwamba hii fursa ni kwa ajili ya Watanzania wote, hususan wale ambao wapo kwenye hii wilaya yetu ya Bagamoyo na mkoa wa Pwani kwa ujumla. Kwa hiyo wakae tayari na hii fursa imekuja nyumbani na imekuja wakati mwafaka, kwa sababu serikali yetu sasa hivi imejikita sana sana katika uzalishaji na kuwezesha kipato cha mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo niwatangazie au niwaombe wakazi wote wa Pwani na Bagamoyo kwa ujumla na Watanzania wote wakae tayari katika kuboresha uchumi wao kwa kutumia kilimo hiki cha miwa.
Wakiwa shambani hapo, wakulima hao walipata mafunzo ya kilimo cha miwa ya sukari kuanzia hatua za awali za uandaaji mashamba, uzalishaji mbegu, teknolojia ya umwagiliaji, ukuaji wa miwa na aina bora za mbegu zinazohimili mabadiliko ya tabia nchi. Imeandaliwa na kusoma kwako nami Didas Waolang.